Kwanza nilikuja kumwona kama babangu, lakini mwenyekiti wa chama changu, rais wangu, kwa sababu wote mnajua mambo yaliyopita, yametokea mambo mengi hapa katikati, na mimi kama mtoto wa CCM, mimi kama mwanaye nilisema nadhani vizuri nije niongee na babangu, na namshukuru kwamba alinipa fursa ya kuja kumwona. Ameniambia amenisamehe na kwamba amenipa ushauri. Kwa kweli, kwa dhati ya moyo wangu nimshukuru sana sana, amenipa fursa kubwa. Kwa hiyo kwa kweli, Mheshimiwa Rais, kama babangu, kama mzee wangu, nakushukuru sana kwa fursa ulionipa, lakini kwa kunisikiliza, kwa kunisamehe, lakini pia kwa kunishauri na kunielekeza ninafanyaje huko mbele na kukwenda.
Na mimi nimeshamsamehe, nimemsamehe kwa dhati. Nape amekuwa hata akiandika message nyingi tu, ameshaandika message za kuomba msamaha. Saa nyingine anaandika hata saa 8 za usiku akiomba msamaha. Unamwona kabisa huyu mtu anaomba msamaha. Na leo kaniomba, naomba aje aone hapa, aje anione, anione, anione. Na saa nyingine wasaidizi wangu wamekuwa wakipata hiyo habari. Amejaribu, alienda kwa mzee Mangula, amefika mpaka kwa mzee Apson, amefika mpaka kwa Mama Nyerere, si ndio bana? Amehangaika kweli, lakini baadaye ni katika hiyo hiyo kwamba sisi tumeumbwa kusamehe. Na leo umemwona asubuhi amekuja hapa, baadaye nikaona siwezi nikamzuia kumuona, ngoja niache shughuli zangu nimuone kwanza, nilikuwa na kikao kingine. Amekuja hapa ameniomba, kikubwa anachozungumza, naomba babu nisamehe. Kwa hiyo inauma kusamehe, kunaumiza, lakini nasema kwa dhati kabisa nimemsamehe. Sincerely, nimemsamehe kabisa, na ameeleza yaliyokuwa yanamsibu, lakini pia ameeleza baadhi ya watu ambao walikuwa wanamhubiri, wengine wako kwenye chama, lakini nimesema yote tunasamehe. Huyu bado ni kijana mdogo, ana future nzuri katika maisha yake. Mimi nikiendelea kumshikilia kwenye moyo wangu, kwanza ni dhambi kubwa kwa Mwenyezi Mungu, na tumefundishwa katika maandiko yote tusamehe 7 mara 70. Kwa hiyo nimemsamehe na Mungu amsaidie katika shughuli zake, akafanya kazi zake vizuri, akalee mke wake na familia yake, akakitumikie chama, akawatumikie wananchi wa jimbo lake. Ulikuwa huna amani. Ulikuwa huna amani. Yaani sasa mbona unajisikia
kabisa, tena kulala.
Usingizi ulikuwa
kabisa, ukiamka saa 8 usingizi hamna, ndio unabidi kuandika andika.
Haya bwana, Mungu akujalie. Mungu akutunze akusimamie. Alafu unaomba na kusali pia, unaomba Mungu. Mke wako anasali sana. Na wewe unasali. Salimie mke wako.
Sawa.
Haya, Mungu akubariki. Haya, asante sana.
Asante sana. Nataka kushauri maeneo mawili makubwa. Eneo la kwanza ni eneo la deni la taifa. Kwa taarifa zilizopo, ukiangalia taarifa za Benki Kuu, hotuba ya waziri na hata kamati ya kudumu ya Bunge ya bajeti, inaonekana deni la taifa limefikia trilioni 64. Pamoja na kwamba taarifa zote zinasema kwamba deni hili bado ni himilivu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mtakumbuka awamu ya tatu tulihangaika na hili swala la deni la taifa, na awamu ile walichukua hatua ya kuzungumza mpaka tukafikia mahali pa kusamehewa baadhi ya madeni.
Wakati ule awamu ile kwa miaka 10 zilikopwa dola bilioni 9. Awamu ya 4 zikakopwa dola bilioni 7 kwa miaka 10. Awamu ya 5 kwa miaka mitano, miaka mitano mpaka 6 zimekopwa dola bilioni 9 kwa miaka 5 mpaka 6. Bahati mbaya mkopo huu ambao na utathmini wa miaka 5 6, asilimia 40 ni mikopo ya kibiashara ambayo moja ya sifa yake ina riba kubwa, lakini inalipwa kwa muda mfupi, kwamba inaiva mapema mno. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, hii imepelekea hali ilivyo kwa sasa, kama hizi takwimu ni za kweli, katika mapato yetu kwa mwezi tunatumia zaidi ya bilioni 800 kulipa deni, ambayo ni asilimia 44 ya makusanyo kwa mwezi. Sasa kama kasi itaendelea hivi, maana yake ni kwamba kuna uwezekano mkubwa asilimia ya makusanyo kwa mwezi yakawa yanatumika kusevisi madeni na matokeo yake yakaathiri shughuli zingine za utoaji huduma. Na hili pamoja na kwamba inawezekana namba zilizowekwa kufikia kutostahimilika bado zinaturuhusu, lakini si vizuri kupuuza kwamba fedha tunazotumia kulipa madeni kwa mwezi ni hela nyingi ambazo zinaathiri shughuli zingine. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, ninayo mapendekezo yafuatayo. La kwanza, awamu ya 6 wameanza vizuri sana kwa kuweka uwazi wa pesa walizokopa zinakwenda kufanya nini kwenye shughuli zetu. Na mfano mzuri ni hii 1.3 trillion imewekwa mezani. Kila mmoja anajua, mpaka muuza mchicha anajua imekwenda wapi. Sasa pendekezo langu, kwanza utaratibu huu uendelee, upongezwe, uigwe, uendelee, tuweke wazi yale tunayoyakopa tunapeleka wapi. Kwa hizi za nyuma ambazo zimekopwa na hakuna uwazi mkubwa, sasa tuende tufanye ukaguzi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye akaunti ya deni la taifa, tujue kilikopwa nini, kimeenda wapi, thamani yake nini, uhalisi wa miradi inayotekelezwa na thamani tulioambiwa iwekwe mezani, ili tuige mfano mzuri uliofanywa na Rais Samia. 1.3 imewekwa mezani, kila mtu anajua. Hizi zingine za kibiashara twende tukague, na sisi ndio walipaji, kwa sababu sisi ni wawakilishi wa wale waliotutuma hapa. Hili la kwanza la deni la taifa.